Uwepo wa changamoto kwa wananchi wa Birikau Chake Chake Pemba wamemuomba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwatatulia changamoto zao zinazowakabili katika kazi zao. Wakizungumza na VOP TV, wananchi hao wamesema kuwa katika kazi zao za uvuvi wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa maboti, viatu pamoja na mafriji ya kuhifadhia samaki wao pindi wanapotoka kuvua.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Salma Makame Haji kutoka kijiji cha Birikau. Si akina mama Birikau wafanya biashara ndogo ndogo. Tuna uvuvi wetu, twavua vichomvi au kome ndogo ndogo kwa jina jingine. Tukikaa pale sokoni tunahangaishwa, mara kaeni hapa, mara kaeni hapa. Hasa tunaiomba serikali soko letu si waturuhusu pale pale tuuze biashara zetu, kwa sababu hatuchafui. Biashara zetu tumezihifadhi. La kwanza. Halafu jana twashangaa tumekwenda tunaambiwa tukate leseni. Biashara yetu itakata leseni vipi? Na biashara yetu si ni ndogo. Tunaenda pwani tunapata shilingi 10,000, tunapata 5,000, tunapata 15, unakuja kumpa mwanafunzi wa shule tu. Asubuhi akitoka enda skuli, siku nyingine sare yake ishachanika ni mbovu. Unamsaidia basi. Hupati pesa ya kununua kijio, hupati pesa ya kufanya biashara yoyote. Sasa leseni hiyo mimi nitaitolea wapi? Serikali naomba soko iniachie huru niuze biashara pale ninapouza kama kawaida yangu. Yaani nisihangaishwe. Halafu la pili nisaidie kuhusu kwenye leseni, sina uwezo wa kukata leseni kwa sababu biashara yangu mimi ni ndogo na sina nyingine ya kufanya. Na nikauzana jana shilingi 15,000 20, siku nyingine 5,000. Nikija mwanafunzi wa skuli sare ni mbovu, nataka nunulia sare, nataka kwenda chuoni, hana hivi, hana hivi, sina jingine. Kwa vile ndo sina kazi ya kufanya tu, lakini kama pana kazi nyingine za kufanya wakitupatia mabaraza la mji, tumo wamo waliosoma kwa baraza la mji na kazi nyingine ndogo ndogo twaweza kuzifanya.
Jina langu Shufaa Hamduni Juma, ni mkazi wa Birikau. Tuna shughuli zetu tunazojishughulisha ni za uvuvi. Twaiomba serikali itusaidie, wana kijiji cha nchi ya Birikau, utusaidie harama serikali, twaiomba rais, twamuomba atutizame kwa macho ya huruma. Akina mama asilimia kubwa saizi tutizama akina mama skuli, akina mama chuoni, akina mama, akina baba wazarau, huduma zote majumbani tunazo akina mama. Twahitaji viatu, boti, freezer na hivyo vicho tunavyovua vina harama. Harama zake ni ilo freezer kuingiza kwenye manake leo twenda twakushanya, si kwamba leo twenda twauza, twakushanya kwenye freezer. Na umo kwenye freezer ni shilingi 3,000 kuweka. Kwenda kwenye chombo shilingi 2,000. Kwenda kuuza mjini shilingi 2,000. Sasa siku nyingine vina faida, siku nyingine faida hatuna kwa sababu ya hizo ushuru ni mkubwa. Sasa kwa hivyo tuomba boti, viatu, freezer, pengine itapungua harama, itapata kujisaidia. Kwenye freezer wiki nzima, na kwa kusema kama huweki kwenye freezer vyaharibika. Ukivipika leo vile vite kwenye freezer, na kesho ukija ukipika ute kwenye freezer, kwa sababu ndo twakushanya kwa siku moja hupati biashara ya kutoka ukaenda ukauza. Tukushanye tuweze ndio kupata hapo viko 30, 25, kuweza fika 40 siku nyingine. Siku nyingine nategemea na bamvua na ile riski Mungu atakapokuteremshia. Lakini na hapo harama si chini ya shilingi 10,000 itakayo kutoka. Kwa sababu chombo ningwa 3,000, kwenye freezer 3,000, boda boda 2,000. Hatukodi kila siku ya Mungu twenda. Watu wote wote vijiji kizima twenda, Wakombe, wa Vichomvi, lakini kwa siku shilingi 3,000. Kwa siku 3,000. Leo nikaenda 3,000, kesho nikaenda 3,000, kesho kutwa nikaenda 3,000. Sasa hata ukija ukipika vile vidude ukiuza, harama kubwa ndampa na hoza. Wewe hubakisha huna kitu. Hayo ukilipa kwenye kila siku shilingi 3,000 ataka kwenda wiki nzima. Wiki nzima ataka kwenda. Na kwenye freezer mwenyewe ataka shilingi 3,000. Na ukienda ukiuza mjini 2,000. Haya. Kiangalie harama, harama kubwa, na ukifika kule ataka magazeti ununue 2,000, twafungia kwenye magazeti manake. Akishanunua mtu amfungia wampa. Twanunua na magazeti. Tukipata hayo tutakuzidi kuwa tuna maendeleo mazuri. Mtoto akienda skuli amuona mama, akirudi skuli amdai mama chai. Sasa ingekuwa kwa hivyo kitusaidia serikali kwa vyombo kama hivyo itakuwa kidogo tusha kupata kujinukiza.
Nikiripoti kutoka Birikau Chake Chake Pemba, mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP